Haya, tunaanza rasmi patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu bwana Kennedy aweze kutueleza kilichotokea, kwa sababu anasema mke wake alifuta namba ya mke wake wa kwanza. Inaonekana kwamba labda ni wivu wa kimapenzi, kisha baadaye wakazozana, akampiga na akaondoka akaenda zake.
Yes.
Kwa hivyo angependa aweze kumwomba msamaha. Kwa hivyo Kennedy, yes Kennedy, habari gani?
Hello. Salama sana.
Tumepata SMS yako, ulipiga mke wako
Tulikosana kidogo nikampiga.
kwa sababu alifanya nini?
Oh, niko na mtoto mwingine nje. Niko na mtoto nje ambaye ule mke tuliachana na yeye. So nilikuwa natumia hiyo namba kutumia mahitaji ya mtoto kwa hiyo namba. Na siku moja nikakuja kwa nyumba, yeye Cherop amefuta hiyo namba kwa simu.
Ukapata Cherop amefuta hiyo namba.
Amefuta namba kwa simu na sikuwa na namba nyingine ya kutumia mtoto, pengine iko na mahitaji. So wakati nilimuuliza namba yenyewe siioni, nataka kutumia pesa siioni. Na akaniambia hiyo namba sijui penye iko, lakini ukitaka enda mama yako akupee ama niende mamangu anipee.
Atuende kwa? Alikujibu hivyo, anasema enda mama yako akupatie.
Atuende nyumbani mama yako akupee. Nikamuuliza sasa mamangu atanipea aje na mimi niko mbali na yeye na tuko na wewe hapa. Sasa kama umedelete sasa mbona una delete namba na mimi niko na mtoto nyumbani namshughulikia na wewe pia tunashughulikia wako kwa sababu yako na mtoto pia nyumbani. So tulikuwa tunashughulikia mtoto wake nyumbani kwao, na kwa nyumbani kwetu pia tunashughulikia mtoto wetu
Oh, kule kwao huo mtoto ambaye yuko kwao ni wake na jamaa mwingine.
na jamaa mwingine. So wakati nilimuuliza hivyo na venye alinijibu hivyo na hasira ikanishika na nikamchapa. So tukaombana msamaha, story kaisha. Na after 3 days hivi tukaenda kazi. Tulikuwa tunafanya kazi na yeye pamoja. So wakati tulikuwa kazi huko na nikaanza kusikia fununu anaambia watu hapo marafiki zetu wengine anawaambia story.
Okay, hebu fupisha story. Sema tu baada hapo akatoka, si ndio?
Yeah, baada hapo akatoka nyumbani na akaenda kwao.
Akaenda kwao. Kwa hivyo sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi ako kwa sister mamake Eldoret huko.
Okay, umejaribu kuongea naye?
Nimeongea naye hata jana jioni niliongea naye.
Anasema nini?
Nikimuuliza story ya kuja nyumbani ananiambia mimi niko kazi. Jibu ni kwamba niko kazi. Sasa nikimwambia utarudi lini, anakuambia tu ngoja kwanza nitakwambia.
Kwa hivyo aliacha hii kazi mahali, kwa sababu umesema mlikuwa mnafanya naye, aliacha hii kazi akapata kazi nyingine.
Yeah, akapata kazi mahali pengine.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo licha ya yote ungependa kumwomba msamaha kama ulimkosea vile ulimpiga ili muweze kurudiana, eh?
Kwa sababu mimi nampenda Gidi, kusema tu kweli mimi nampenda sana. Hata yeye anajua. Yeah, nampenda sana, yani kutoka roho yangu mimi nampenda tu, anajua.
Unampenda.
Na mimi nampenda.
Hata nasikia vile unaongea unampenda. Haya, wacha tumtafute tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Okay, asante Gidi.
Okay, na mko na mtoto na yeye? Ama ni yule tu? Eh.
Yeye bado hajafanikiwa kupata mtoto na yeye, na ni story nyingine tu mingi tena.
Okay, ambao huwezi kueleza sasa hivi, eh? Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute.
Sasa asante.
Haya, usikate simu. Okay, mambo ya mapenzi. Haya, tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia Cherop. Tusikie anasemaje. Tuone kama ataweza kupatana. Kumbuka ni mwanadada wa miaka 22. Ana mtoto lakini alipata na jamaa mwingine yuko kwao. Na huyu ndugu pia alikuwa na bibi wa kwanza na mtoto.
Ana mtoto.
Sasa huyu Cherop alifuta namba.
Chuchumaa kama vile unafua, kama unapika basi nije kupakua.
Wololo.
Chuchumaa kwenye choo cha mafua, ila chunga mchanga usiingie kitumbua. Chuchumaa kisha ulegeze nyonga hiyo. Chuchumaa.
Cherop.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Mm.
Sasa nani Kennedy ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anatuambia sijui mmekosania mambo madogo madogo, angependa labda muweze kuongea mrekebishe na mrudiane.
Mm. Mm.
Sasa sijui alikukosea wapi?
Hakuna, ako tuna mashida mingi.
Ana shida nyingi.
Eh.
Kwa sababu anasema eti ulifuta namba ya mke wake wa kwanza kwa sababu alikuwa anatumia hiyo namba kusaidia mtoto wake.
Eh. Mm.
Sijui kama ametudanganya, hiyo ni kweli ama ametudanganya?
Kwani mkora,
Ni kaka mkora.
ni mkora sana.
Kwa nini unasema hivyo Cherop?
Kwani sana.
Ni mkora kivipi?
Ilikuwa hivi, alikuja jioni,
Hatutaki story ndefu. Wewe tuambie tu nini ilitokea kwa sababu ya time.
unajua hakuwa na simu.
Hakuwa na simu,
Hakuwa na simu, mimi ndio nilikuwa na simu. Sasa akakuja akaniomba simu yangu, alafu akaenda nayo.
Akachukua simu yako.
Alichukua simu yangu na akaenda nayo.
Okay, wewe ukafanya nini?
Sasa nimeenda na simu yangu akarudi nayo jioni. Sasa nikaona namba ya bibi yake na alikuwa ameachana, bibi yake alikuwa ashaenda. Wameachana. Sasa mimi ikaniomba na nikafuta hiyo namba. Tena akatoa simu akaenda nayo kesho yake tena asubuhi akarudi tena hiyo namba. Mimi nikatoa, kumbe kuna venye ananisoma mimi.
Kuna vile anafanya nini?
Ananisemesha.
Sikuelewi. Ati anafanya nini?
Yaani alitoa hiyo nini tena simu asubuhi akaenda nayo.
Okay, nataka
Akakuja sasa kama alikuwa anataka tena nifute ndio ilikuwa maneno. Sasa mimi sikuwa najua.
Okay, nakuuliza hivi Cherop, eh?
Yes.
Kwa nini unafuta namba ya mke wake wa kwanza ilhali anasema anatumia hiyo namba?
Alikuwa ameweka kwa simu yangu na hiyo kitu mimi sikuwa napenda na hata sikuwa nimeona na yeye. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu Bungoma.
Oh, nimeelewa. Kwa hivyo aliweka hiyo namba kwa simu yako.
Kwa simu yangu si yake.
Na okay, alikuwa anafaa kuweka kwa simu yake, aliweka hiyo namba kwa simu yako.
Kwa simu yangu.
Na hiyo ndio ilikukasirisha.
Hiyo ndio ilinikasirisha sana. Alafu na huyo bibi yake alikuwa anashinda akinitusi.
Ah. Oh, huyo mke wake pia alikuwa anakutusi.
Sasa ndio mimi hasira ikanishika nikatoa hiyo namba.
Ah, sasa nimeelewa sasa. Okay. Bwana Kennedy.
Yes, Gidi.
Sasa wewe ulikuwa unachukua namba ya ex wife yako unaweka kwa namba ya current wife yako. Wewe unataka kuleta nini? Vita hapa. Eh?
Ilikuwa yani simu yangu ilikuwa imeharibika.
Ulisave namba ya mke wako wa kwanza kwa simu ya mke wako.
Ilikuwa kwa laini yangu lakini niliweka kwa simu yake, kwa laini yangu.
Hata kama ni line yako, lakini si anasema iliingia kwa simu yake.
Siwezi kataa, ni ukweli.
Hapo ndo ulikosea. Hebu omba Cherop msamaha jamani, tafadhali.
Hello Diana. Habari ya asubuhi.
Poa sana.
Diana, mimi lakini naudhika sana kukupoteza. Na sitapenda kukupoteza na unajua mimi nakupenda. Mahali penye nilikosea tafadhali tunisamee. Naomba tu tafadhali mahali penye nilikosea.
Sasa wewe unaomba msamaha unashinda ukiomba msamaha. Wewe kumbuka venye ulinichapa na matusi yote yenye ulinitusi mpaka unataja mradha wangu mwenye alikufa. Ni mzuri kweli?
Diana, nilikuambia ilikuwa hasira, ilikuwa juu ya hasira.
Hapana, hiyo sio kiasira. Na mimi hizo message mimi nilikuwa nataka nikufunge, lakini wenye mabeste zangu walini encourage wakasema nikuachilie tu, hakuna maana. Unanitusi matusi mbaya mbaya hata isaidie. Ni mzuri kweli. Na mimi unajua hata pia mimi nilikuwa napenda tena sana, lakini nifanye mimi nika give up kwa wanaume wote, hata sina haja sasa hivi unaniona hivi.
Diana, lakini mimi nakupenda, naomba tu unisamee. Najua nilikosa na nimekuambia mkwanza kitambo nilikukosea. Naomba tu unisamee tafadhali tu.
Mimi nilikwambia siwezi kusamea, siwezi. Wewe endelea tu kwanza, niambie uko na sema wengi, wewe endelea tu. Hata mimi nikae mpaka siku yenye Mungu atanibariki pia mimi na mwanaume, lakini for now sina haja na wanaume sasa hivi.
Lakini Diana, kusema ukweli, mimi nikisema nikuachilie, yaani roho yangu yenyewe haiwezi kubali. Siwezi kubali kabisa.
Hadi napigia mama yangu simu naambia ati sijui ulikuwa unatusaidia, ulikuwa unasaidia nini? Sioni vizuri kwani kupigia mpaka madhe simu naambia vitu kama hivyo.
Mimi mamako mimi nilimpigia simu kumsalimia na akaniuliza story yako, nikamwambia Diana saa hii siko na yeye, ametoka kwa sababu tulikosana.
Sawa, lakini mimi nili give up, nilikataa story na wanaume, ndio maana niliamua kutafuta kazi mbali nifanye. Sawa. Mimi sina sahi shughuli na wanaume, hata tu nifanye kazi yangu nishughulikie mtoto wangu.
Lakini Diana, mimi nakupenda.
Hivyo tu.
Aya, Diana, ngoja, hebu ngoja kidogo.
Diana, hello.
Diana.
Yeah.
Sasa hii mambo ya kupigwa ndio imefanya ukaamua kutoka kwa hii ndoa.
Kupiga, unajua nilipiga na waya stima hadi sikuwa natembea for one week.
Oh, walikupiga vibaya sana eh?
Alipiga vibaya sana.
Hiyo nao si haki hata kidogo. Hiyo si sawa hata kidogo. Na bwana Kennedy hapo ulikosea sana. Hufai kupiga mke wako, hufai kupiga mke wako hata kidogo. Lakini Diana, Kwa vile labda anasema bado anakupenda na angependa muweze kuendelesha uhusiano wenyu, labda si umsamehe, umpatie yani last chance.
Yes. Huyu nilimwambia nipatie muda, lakini kwa sahii hapana, sahii hapana.
Okay, ulishampatia muda lakini umeamua hautaki kurudiana na yeye.
Mimi kurudiana naye hapana, lakini mimi kwa roho yangu yenyewe niliambia hakuna maana ya kuindana. Sijui yeye kwanza alikuwa ananienda anataka ati atanitafuta niue. Ndio nikaamua kuhama Bungoma.
Oh,
Kasema hakuna maana, juu mtu akitamka kitu kuua si mzuri.
Okay, kwa hivyo ni kitu ambao tayari umekaa chini na labda familia ama na marafiki na mmeamua aurudiani na huyu ndugu.
Nikaamua kutoka Bungoma. Hata mpaka baba akaniambia mwanaume atakuua. Kwanza baba alikuwa anataka kumshika, ndio mama akasema hakuna, tunaishi vizuri. Juu pia ni mtoto ako na wazazi wake. Wachana tu na yeye akue.
Okay. Haya, Bwana Kennedy.
Yes, Gidi.
Diana anasema yeye tayari ashafanya uamuzi na ameamua kwamba arudiani na wewe. Unasemaje?
Mimi Gidi, kusema ukweli, mimi napenda Diana na anajua nampenda. Hadi watu wa kwao wanajua mimi nampenda kwa sababu anajulikana nyumbani kwetu. So mimi kitu naweza mwambia, mimi kama ni muda nitampea, hata ikiwa miaka ngapi nitampea, kwa sababu nilimwambia mimi siwezi oa mtu mwingine kando na wewe. Mimi nampenda, anajua nampenda. So ile kisirani ilitokea na watu kumpea vitina vitina.
Okay, kwa hivyo uamuzi wako ni kwamba utampatia muda.
Mimi kama atakubali muda nimpee muda, hata tuishi hata miaka ngapi, mimi niko tayari kukaa tu bila mke, nimngoje yeye, kwa sababu mimi nampenda kusema ukweli.
Haya.
Lakini kama anasema hatarudiana na mimi, naweza kubali, lakini sasa yaani kutoka kwa roho yangu nayo sidhani kama itakubali haraka hivyo, kwa sababu nampenda mimi, nampenda.
Okay, Diana.
Mimi nampenda.
What if labda akupatie muda uweze kufikiria kama vile anasema?
Unajua sasa kuchapwa si nzuri. Ndio hadi ananishikia kisu, hiyo ni life gani?
Okay, kwa hivyo
Sasa alikuwa ananishikia hadi kisu, hata pia arudishe bibi yake ama atafute mke mwingine amuoe, lakini mimi hapana.
wewe umeshikilia kwamba hapana, eh?
Mimi hapana.
Okay. Haya, Kennedy.
Yes.
Imeshindikana, inaonekana Diana tayari ameshatoa uamuzi na hawezi badilisha msimamo kwa sasa. Kwa hivyo maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Diana, tafadhali mwambie.
Diana, unajua mahali penye tumetoka na wewe ni mbali, hata kama ni mwaka mmoja. Mahali penye umenitoa na mahali penye nimekutoa ni mbali sana, na ni mbali pagumu. Na mahali penye tulikuwa tumeelekea ni mahali rahisi. Tulikuwa tumeanza kupata kazi yetu, tunafanya sisi tunajitegemea. Lakini sasa mimi sitasema ati ukubali haraka ama sitakuamulia. Lakini wewe kaa ukijua Ken anakupenda, kaa ukijua Ken anakupenda. Lakini kama ushaamua ni sawa, lakini roho yangu naye haiwezi kubali haraka hivyo.
Sawa.
Haya, Diana, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Kennedy, mwambie.
Mimi ningependa kumwambia yeye akae vizuri kwa maisha yake, namtakia maisha mzuri. Hata siku moja akipata bibi aoe tu wakae maisha mzuri, lakini asifanyie bibi yenye alikuwa ananifanyia mimi.
Haya, imeshindikana. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunawatakia kila laheri na poleni sana kwa yote ambayo mmepitia, eh?
Haya, kwaherini.
Haya, kwaherini. We, Diana vile anaongea, huyo alishakutana na committee. Unajua committee si of expert.
Of experts.
Committee ni marafiki. Mara nyingi wanadada wakitaka kutoa uamuzi wanakutana na marafiki wao.
Yes.
Inaitwa committee.
Uh-huh.
Committee kishaamua waachana na huyo, hiyo ni hawezi rudi tena.
Eh. Eh. Orumo.
Kwa hivyo alishakutana na kamati yake ya wandani wake na walishaamua kwamba aurudiane na huyu ndugu. Kwa hivyo Ken namuonea huruma, lakini ni labda ni mambo ambayo alifanya pale, kumpiga mkake na hizo madharau, kumbebea kisu na mambo kama hayo, huenda labda ilichangia huyo mwanadada kuogopa. Na hata babake anasema kwamba alikuwa na wakati mmoja anataka kumfunga kwa sababu ya hiyo tukio ambayo ilitokea pale. Kwa hivyo tukubali kwamba imeshindikana, wamekataa kupatana. Ndio maana unasema mapenzi ni moto moto, na kuambia wakati mwingine.